Mzee hana baya. Tuna ingia jumuiya Mtakatifu Petro sasa. Tunaacha jumuiya Mtakatifu Yuda Tadei, Mtakatifu Monika na Mtakatifu Teresia wa Avila. Tunaingia sasa jumuiya. Piga kelele kwa Yesu, piga kelele kwa Yesu. Msalaba wetu wa hija 2025 ukiacha baraka jumuiya Mtakatifu Teresia wa Avila, jumuiya Mtakatifu Monika, jumuiya Mtakatifu Yuda Tadei, jumuiya Mtakatifu Petro, na sasa unaelekea jumuiya Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Stefano, Mtakatifu Lucia.
Uinuliwe, uinuliwe msalaba, uinuliwe. Uinuliwe msalaba, uinuliwe.
Stefano, Mtakatifu Lucia. Ukimaliza hapo kwenye jumuiya yenu, unaendelea na maandamano mpaka Mawelewele. Kama unataka kupata rehema kamili, basi andamana nasi na msalaba huu wa hija. Kama hutaki baraka hiyo, wewe baki tu, lakini Mungu anakuona. Shukuru Bwana Yesu, wema wake aliyotutendea. Ametutendea mambo mengi sana, ametuepusha na mambo mengi, ametuepusha na ajali, ametupa afya njema. Kaa vizuri, kama kila kitu kimekaa sawa, nenda ufike hapo uone. Na wale ambao watakao kuandaa maombi, muwe mmeshamwandaa mtu wa kusoma maombi mbele ya msalaba wa hija. Barabara, mahujaji, naomba tuache barabara, tusitawanyike barabara yote mahujaji. Wow. Hapo. Wow. Hapo sasa nyanyua Yesu. Cheza. Jumuiya ya Mtakatifu Paulo. Hapa ndipo inapatikana jumuiya ya Mtakatifu Stefano. Hapa ndipo inapatikana jumuiya ya Mtakatifu Lucia. Pandisha juu, pandisha juu, usikae upande wa chini, pandisha juu, pandisha juu. Shangilia Yesu. Una afya njema. Unajiweza. Yesu kakujalia. Kila tulicho nacho ni mali ya Yesu. Ni mali ya Bwana. Mimi na wewe ni nani? Mwambie Yesu asante. Twende juu, twende juu, twende upande wa juu, twende upande wa juu mahujaji, twende upande wa juu.
Aliye wokovu na faraja yetu awe nanyi nyote. Ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea na hija yetu takatifu, ni vizuri tujikumbushe moyoni mwetu ni kwa nini na lengo gani na ni kwa nini tunahimizwa kutembea na msalaba huu wa hija. Ni mwaka mtakatifu wa Jubilei kuu wa kutekeleza wajibu huu wa hija ambao ni alama ya imani na uchaji wa taifa la Mungu lote. Wale waamini ambao wataugusa msalaba huu, wataubeba msalaba huu, watasali mbele ya msalaba huu, wajaliwe upya wa maisha ya kiroho na kimwili. Tunaposema sisi ni mahujaji katika matumaini katika mwaka huu mtakatifu wa Jubilei kuu, tunamaanisha tunaamini kwamba sisi hapa duniani ni wasafiri, na tangu tulipoianza hija hiyo, tangu tulipobatizwa hapa duniani tunakutana na changamoto mbalimbali. Hatuna haja ya kunung'unika kama wana wa Israeli walivyonung'unika, bali tukiamini kwamba Kristo alimshinda Ibilisi kwa nguvu yake akiwa ametungikwa hapo msalabani kwa kumwaga damu yake ili sisi tupate ukombozi. Hivyo kumbe msalaba ni kimbilio letu katika yote magumu tunayokutana nayo yaliyoshinda nguvu zetu za kibinadamu na fikra zetu na hekima ya kibinadamu. Tumuombe Mungu atuongoze kwa kutazama msalaba huu kiimani na kuomba au kusali mbele ya msalaba huu, na kwa wema wake atukirimie yote tunayoyahitaji tunapotembea na Bwana Mungu. Yeye ndiye mwanzo na lengo la hija yetu ya kibinadamu. Kwa imani tumuombe tukisema, kwa wema wako utusindikize katika hija yetu.
Kwa wema wako utusindikize katika hija yetu.
Ee Baba Mtakatifu, wewe zamani ulikubali kuwa kiongozi na njia ya watu wako waliokuwa wanatembea jangwani. Kwa ukarimu wako utujalie ulinzi wako sisi tunaoendelea na hija hii, ili tuepuke katika namna zozote na hatari za hasara za roho na mwili, ili kupata neema za Mungu za kuukomboa ulimwengu. Ee Bwana, tunakushukuru kwa zawadi ya kanisa, yaani familia hii ya Mungu inayounda jumuiya hizi za Mtakatifu Paulo, Mtakatifu Lucia, Mtakatifu Petro, Stefano. Tunaomba wajalie wana jumuiya hizi, familia zao ustawi katika shughuli zao za kila siku, na kwa wale walio na shida mbalimbali, Kristo awe faraja yao. E Bwana.
Kwa wema wako utusindikize.
Tujalie roho ya uamsho katika jumuiya, vigango, parokia na kanisa zima. E Bwana,
Kwa wema wako utusindikize katika hija yetu.
tunaomba Mungu aguse mioyo ya wanajumuiya wote ambao wanaishi bila masakramenti, wafanye uamuzi wa kuingia katika masakramenti. E Bwana, tunaombea viongozi wetu dini, Mungu awazidishe katika nguvu na roho ya imani zaidi kwa kulichunga kundi la Bwana. E Bwana, tunaiombea nchi yetu ya Tanzania kwa kipindi hiki cha uchaguzi. Mungu atuepushe na machafuko, tuendelee kuishi kwa amani, tupate viongozi wenye hofu ya Mungu watakao tuongoza kwa haki na amani. E Bwana, tuwaombee wale wote wenye miito mbalimbali, Mungu awajalie kuwa na imani na nia ya dhati na kuepusha na utandawazi huu mkali wa sasa. E Bwana.
Kwa yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.